It's about time mwanangu, E News kubwa kuliko toka pande za Bongo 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 Wiga AT bana. AT amesema kwamba hana tofauti na Alikiba. Hii imekuja baada ya story kuhusishwa kwamba yeye na King Kiba kuna kaugomvi fulani hivi ambako kanaendelea. AT amesema kwamba tatizo la wabongo wamekariri sana, ikitokea mtu umebadilisha utaratibu wako wa maisha, basi wanadhani kwamba kuna tatizo. Yeye na Alikiba hakuna tofauti yoyote ile ambayo inaendelea na wanawasiliana. Umeona eh? Yes, ananyosha maelezo zaidi kupitia E News ya East Africa TV. You know.
Hebu tuweke wazi kuhusiana na hili, tunyoshe maelezo. Behind yako wewe na Alikiba kuna nini?
Behind ya mimi na Alikiba kuna undugu tu. Hakuna kitu kingine. Watu wanatengeneza mazingira kwa sababu nipo na Harmonize.
No, hii before Harmonize, yani hii before Harmonize isha inukuliwa hivyo. Alikiba na AT hawako, yani hawako poa.
Hamna kitu kama hiko. Mimi na Ali hatujako sana. Mtafuta Alikiba afu muulize una ugomvi na AT. Atakuwa kama atakwambia. Msinifuate mimi peke yangu, labda mimi najipendelea. Mtafuteni Alikiba mwambie nasikia una bifu na AT, atakwambia hatuna bifu mimi na Ali.
Beef call inatokea wapi au stories zimetokea wapi?
Labda bifu linatokea buchani. Si ndio ziliko bifu, sasa mimi na bifu na watu wako hivi. Watu wakiona labda kuna vitu fulani havipo kama zamani, wanaweza akasema kwamba huyu ana tatizo na huyu. Ila hawajui maisha sisi ambayo tunayoishi. Mimi na Ali ni watu ambao watani sana, tunataniana. Bahati simu yangu kubwa nimeacha, ningempigia simu hapa Ali ungemsikia angepokea. Kuna namna sisi akipokea simu labda tunavyozungumza. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi hata kufanya kazi na Harmonize, Ali haijamuathiri na jambo lolote wala hajachukia.
Yaani usimhusishe, maana hii ilikuwa kitambo kwa sababu inasemekana wewe ulikutana na Alikiba mahali hamjasalimiana, wewe ukavimba na Alikiba naye kavimba.
Ha, watu ndotoni labda. Ndotoni sio kwenye uhalisia. Yaani mimi nikutane na Ali afu tusisalimiane. Kisa ni sababu ni tumenyang'anyana wake au? Hivi ndio watu ndio wanakosa kazi kiasi hichi.
Unatuuliza we moja story hapo ndio hiyo, wewe itabidi tunyoshe maelezo.
Mimi nakwambia Tanzania kama hizi stories zingekuwa zinatengenezwa vitabu, sisi tungekuwa tunaongoza dunia. Tungeona vitabu vingi sana. Sio kweli. Mimi na Ali bado ni ndugu. Wachambali urafiki bado ni ndugu. Sema tunafanya kazi kwenye misingi tofauti. Yuko Kings, mimi niko zangu Konde Gang. Lakini hatujawahi kuwekana hitilafu kwa sababu ya kufanya kazi. Kwa sababu sasa mimi namchukia Ali kwa sababu gani kwa mfano? Kwa sababu au kwa sababu ya jina langu mimi kwamba yeye anaitwa Ali, kwa nini kaniga jina? Kwa hiyo tuanze kuwalaumu mababu zetu.
Alitolo na Alikiba.
Alitoa na Alikiba. Hamna, sio kweli bana. Issue mimi ninayojua kuhusiana na Alikiba kwamba ana kazi zake na mimi na kazi zangu, lakini by the way hatupati muda mwingi sana wa kukutana. Na mara nyingi yale ananipigia simu naenda nyumbani kwake tukapiga story. Sasa na
Ulivyoona hii story, Alikiba mwenyewe alisemaje au ushawasiliana na Alikiba baada ya kuona hii story?
watu washasema Mungu hayupo na Mungu kakaa kimya kaangalia tu. Sasa si story tu ya kusema, watu wanasema kwani mimi ndo nimeachana watu midomo wasiseme? Yaani Mungu ndo ameachana watu midomo tena nikasirike mimi? Mtu anaweza kuongea ongee, madomo ni ya kwao tu. Mtu ana domo kubwa kama mlango wa Noa, ni yeye tu. Aongee tu. Mimi na Alikiba hatuna tatizo lolote. Kwa hiyo naona watu wanasema hivyo. Umeona wengine sasa hivi wanasema ulikuwa kwa Alikiba hivyo hivyo, sasa hivi umeenda kwa Harmonize hivyo hivyo. Wanataka kunipangia mimi maisha. Baba yangu na mama yangu mpaka leo maisha yangu mimi hawayajui. Mpaka ananiuliza hivi wewe unaishije? Naambia naishi kama mnavyoishi nyinyi. Sasa wewe utataka kujua mambo yangu yote, utakuwa vipi? Na ukimwona mtoto wa kiume ananifuatilia mimi ujue anataka kuolewa huyo.
Ni mashabiki zako lakini
Hamna shabiki ambaye atanitengenezea story.
unaamua kuwatusi sasa.
Si mtusi shabiki.
Unawatusi kirejareja.
Nisikize nikwambie. Mimi naheshimu mashabiki, ndo nanifanya niwepo hapa. Mimi kipaji nimepewa kwa sababu ya watu, sijapewa kwa sababu ya kufurahisha familia yangu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi natumia kwa sababu ya watu. Lakini ukimwona mtu mpaka anakuja kutengenezea mazingira mabaya, huyo hawezi kuwa shabiki. Huyo ni mamluki. Sijui umeelewa? Leo watu wakisema, wakitoka wakienda kusema vibaya Tanzania au sio marafiki zetu au ni maadui yetu sisi wa Tanzania. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mtu ambaye anasema vibaya mimi na Alikiba, huyo ni adui wa mimi na Ali, ni adui wangu, hawezi kuwa ni shabiki. Shabiki wangu mimi always atanihimiza tu, bro, acha maneno, fanya kazi. Basi atakuwa kaishia hapo. Sasa wewe uje hapo utakuja utaweza kusema eti bana East Africa TV bana hivi na hivi na vile. Sasa wewe utakuwa unanigombanisha na watu. Mimi sigombani na mtu yoyote. Mpaka sasa hivi sina mtu ambaye nimegombana naye. Niliogombana nao ni wale wale tu, Opside Tricky, tumemalizana, kundi limekufa, nimeendelea na mishe zangu. Waniache nifanye mambo yangu. Wao wanahitaji mziki mzuri. Basi wasubiri mziki mzuri kutoka kwa AT.